Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Na mtazamaji wa Sauti Live, mtazamaji wa Tumaini TV, tayari tupo katika kipengele chetu cha pili cha kwaya ya leo. Na leo tunainjilika jamani na kwaya moja matata sana. Ni kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka parokia ya Takatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Ni kwaya ya watoto. Ushawahi kusikia watoto wakiimba Kilatini? Burudani utaipata hapa hapa kupitia Tumaini TV. Kabla tujasonga mbele, tuanze na burudani kutoka kwao.
Napenda kusema kwaya matata sana.
Matata sana.
Ila ni kwaya nzuri.
Yes.
Watoto wapo nadhifu kama wanavyoonekana. Na kuna watoto wakubwa na wadogo tutasema nao muda sio mrefu. Lakini burudani bwana. Naweza nikaongea hapa nikajisahau.
Wakati tukielekea kwanza burudani, kumbuka nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0767303038, 0767303038. Unaweza ukatuma ujumbe wako.
Yani mudi sijui ilitoka wapi. Nikajistukia ni nataka niimbe tu, nataka tuendelee kuimba kwa sababu wimbo wenyewe mzuri sana, biti nzuri, anasema kwamba nakushukuru Mungu kwa mema yote ambayo umenijalia, na kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kipindi Sauti Live na kwa ajili ya kipaji hiki cha watoto ambao wanamsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa njia ya nyimbo. Baadaye tutapata kusikia inakuwaje wanaweza kuimba wakiwa wadogo hivi. Lakini kwa haraka Mary, nataka niseme na mwalimu hapa ambaye anahusika kwa kuwaandaa watoto hawa.
Hapo anaonekana mwalimu kweli?
Anaonekana waziri, unamwona? Asimame.
Asimame au aje hapa huyo?
Asimame tu hapo tutamwona.
Okay.
Waziri unamwona? Aha, safi sana. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Hivi na wewe pia nikusalimie utoto mtakatifu ama?
Hiyo ni salamu kweli ya watoto, nikiwa nao na mimi nakuwa mtoto, lakini sio mtoto kama wao.
Aha.
Sababu ya kufanya kazi.
Haya basi, wacha tuwasalimie watoto alafu tunaendelea na wewe.
Sawa.
Utoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani.
Mwalimu, hongera sana kwanza kwa kundi kama hili, lakini tunataka tukufahamu kwa jina, alafu nasikia sauti yako inafanana na mtu fulani humu ndani.
Ndio.
Hebu tukufahamu kwanza kwa jina.
Kwa majina anaitwa Evod Melchior Maurus Ngapende Sayera.
Bana, yani pale tu nimeshika yera. Lakini ile ni Evod,
Evodi Melchior Maurus Ngapende Sayera.
jina au sentensi?
Ni jina hilo. Hayo yote ni majina yako ya babu, ya baba, ya kwangu mwenyewe. La kwangu ndo hilo Evodi, Melchior la babu, la baba hilo.
Basi tu basi. Usije ukatambulisha ukoo mzima hapa. Tulitaka tukukufahamu wewe mwalimu. Mwalimu, kwenye kwaya umeanza kuhudumu tangu lini?
Tuna miaka 3 nimeanza nao hawa sasa.
Aha. Na Mary, mimi nataka tujue wasikilizaji wa Radio Tumaini na watazamaji wa TV Tumaini.
Mtazamaji wa Tumaini TV.
Hebu watume SMS hapo waniambie sauti inafanana na nani humu ndani. Iwe ni kwenye radio, kwenye gazeti au kwenye TV. Tunataka tusikie SMS.
Wewe bwana, wewe mbona matata mpaka ujue sauti inafanana na nani? Duniani wawili wawili.
Watazamaji watasema. Sasa hilo sio la kwangu la kuamua, watazamaji watasema. Kwa hiyo umesema kwenye kwaya umeanza tangu lini?
Tuna miaka kama 3 hivi.
Kwa hiyo upo mwenyewe ama kuna watu ambao mnasaidiana nao kwenye shughuli?
Kwenye shughuli hii mara nyingi kwa muda mrefu niko nao, wakati mwingine kuna baadhi ya walimu pia huwa wanasaidia, lakini mara nyingi nakuwa nao mimi.
Je, unazungumziaje kufanya kazi na watoto kama mwalimu na kufanya kazi na watu wazima? Kuna tofauti gani ama kuna uzuri gani?
Tofauti ipo, hawa ni watoto lakini sio kwamba ni wajinga, wanauelewa wa kutosha. Katika hii fani ya kwaya tangu nimefundisha kwa watu wazima na watoto, nafikiri ninaweza nikawapa sifa kubwa. Hawa wanashika na wakishika hawasahau. Yaani wimbo ukikaa hapa umekaa, sio kama mtu mzima unaweza ukamfundisha leo, kesho ukamfundisha tena, na mpaka wiki inaisha bado wimbo mmoja tu, pengine ni kipisi kifupi. Lakini hawa nimewafundisha nyimbo nyingi ndefu, wameweza kuziimba na wanaimba mwanzo mpaka mwisho kichwani.
Bila kuangalia kwenye daftari.
Wewe utaona leo hapa mwenyewe.
Yaani tayari nishajionea labda nikasema ni huo wimbo mlikuwa mmeuandaa kwa ajili ya kuja kuimba hapo.
Sisemi uongo.
Kwa hiyo mmefanya mazoezi muda mrefu wameukariri.
Yaani sisemi hilo kwa uongo kwa sababu nawafahamu. Ila changamoto zingine ndogo ndogo zipo kwa sababu hawa wanakuwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatokana na katika kukua kwao. Lakini huwa tunakimbizana. Yaani mara nyingi nataka wakae kwenye mfumo ule wa tunalolifanya, sio nje ya lile. Wenyewe wanafahamu, nakuwa mkali kidogo na nisipocheka, yani nikiwa nimeamua kuwa serious, yani kwamba namwangalia hivi, huwa wanaogopa wengine mpaka naona kama nawatesa, yani kwa ile hali ya userious. Sasa inabidi kuna muda nitumie lugha nyingine, lakini nashukuru wananielewa, kazi tunaifanya nzuri.
Yaani jicho tu linatosha. Mary, unajua nakumbuka nikiwa mdogo kabla hujasoma SMS, mgeni alikuwa akija anakuambia Mtoto karibu tule basi pamoja.
Bakari.
Mama anakukata jicho tu lile jicho hivi. Alafu anamwambia mgeni, nimeshiba. Tuende kazi.
Aha, mtazamaji wa Sauti Live, ni kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na lile swali lake ambalo Simeon Bakari amemuuliza mtazamaji wetu kwamba hii sauti inafanana na nani humu katika media yetu ya Tumaini. Anasema Mapendo, sauti yake inafanana na Gauden Sierra, anaitwa Revinian Peace wa Makabe. Amepata eti?
Mwalimu, unamfahamu Gauden Sierra?
Gauden Sierra namfahamu kwa sababu na mimi ni Yera, ila niliweka majina fulani kutaka kuchanganya akili za watu.
Kutupotea.
Wacha we.
Lakini Gauden Sierra na mimi tumbo letu ni moja, yeye ndo anatangulia.
Ah, wow.
Aha, ndio mimi niliona tu nilivyosikia mnafuraha mpaka sauti, yani kuongea ile spidi ya maneno na utamkaji.
Mnafanana mpaka sauti.
Basi tutamfahamu baadaye anafanya kazi gani eh?
Amina. Mwalimu, kwaya nyingi zimekuwa zikianzishwa hivi, nazungumzia za watoto, hazifiki mbali, mwisho wa siku wanapoteana, kwaya inakufa kabisa. Mmejipanga vipi katika hili?
Katika hili kwa kwaya hii sitarajii hilo litokee, lakini sio kwa nguvu zangu mimi peke yangu kama mwalimu. Kama mwalimu nategemea labda na nguvu ya hierarkia, walei parokiani, walezi, wazazi kwa ujumla wake, kwa sababu mtoto mara nyingi tunasema analelewa pande zote anazokuwapo.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa kanisani lazima kanisani kuwe na watu wanamwangalia awe vizuri, na akiwa nyumbani vile vile, kokote atakiwa barabarani pia anapishana na watu wazima na nini. Kwa hiyo mtoto lazima aonywe mara nyingi ili akae kwenye mstari.
Okay.
Kwa hiyo kwa kwaya hii inategemea kwa kushirikiana na wanahierarkia wa parokia, walezi pamoja na wana vyama vya kitume ambavyo vinahusu katika malezi yao sana WAWATA. Naamini kwaya hii haitakufa.
Taratibu za kwaya yenu zinasemaje? Maana ni kwaya ya watoto na watoto wanakuwa, eh? Unajua eh? Pengine huyu kaanza ikiwa hivi labda ana miaka 12, 11, lakini ikafikia sasa ameshaondoka katika umri wa utoto. Anaondoka kwenye hii kwaya ama inakuwaje?
Kuondoka kwake inategemea, kwa sababu kwa mfano kama hawa hapa kwetu tunategemea wale walio wakubwa tuwawekee misingi ya kuwa na sehemu nyingine kabla hawajaenda kwenye sehemu inayofuata baada ya hapo. Ina maana baada ya miaka 15, 16 wanatakiwa wawe wao pia wanawaangalia wadogo zao katika mfumo ambao kanisa kwa sasa unalitaka. Kwa hiyo
Mwalimu zuia hapo hapo, labda swali la haraka haraka, range ya miaka hapa hivi ni kati ya miaka mingapi na miaka mingapi?
Yep.
hapa kunaanzia miaka 8, 9, 10, 11, 12, 13 pia wapo, na 14 nahisi watakuwepo.
Mwisho ni ngapi?
Na hapa nyuma
Hapa nyuma 14, wengine wanaweza wakawa wanatafuta 15 sasa.
hamna 18.
18 hamna, maumbo tu, ni watoto bado.
Basi tu.
Mtazamaji, kama utakuwa umemwelewa Bakari, lakini kuna jela. Bakari, take care.
Ndio tunakubali tu, lakini
Najua kamuona mmoja pale basi anafikiri
Huyu
yani mwalimu na wewe umejiunga tena na kamati ya Mary. Acha nimsalimie mtoto mmoja hapa. Mwalimu, endelea kuseti kinanda kwa sababu tunataka burudani zaidi ya nyimbo eh?
sawa. Haya.
Burudani zaidi ya nyimbo Bakari.
Niongee na nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani na unasoma darasa la ngapi?
Baraka Polito Rite, nasoma darasa la pili.
Darasa la pili. Mamako anaitwa nani?
Miriam Lyamuya.
Unamwambiaje mama? Anakutazama sasa hivi, angalia pale. Unamwambiaje mama?
Sijui.
Ana ujumbe wote kwa mama.
Mwambie mama nitazame basi, kama una ujumbe, naimba mwanao, namwimbia Mungu.
Mwambie mama nitazame.
Baba nitazame.
Mama nitazame. Kuna mwingine anakuja hapa. Simama hapa. Hapo kati. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Kelvin Proches
Kelvin Proches, unasoma darasa la ngapi?
la kwanza.
Aha, darasa la kwanza, darasa la pili. Mwalimu, tuendelee na burudani kidogo kwa sababu tulikubaliana kwamba ni kuimba burudani zaidi, mazungumzo machache.
Burudani zaidi.
Mwalimu, tupatie kibao kingine.
Wakati huo naendelea kukukumbusha nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0767 303038, 0767 303038. Naweza kwenda kwa
Watakatifu walioko duniani ndio walio
Sogea mbele kidogo.
bora, ndio niliopendezwa nao.
Sogea mbele kidogo.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao.
Naam, jipigeni makofi mengi watoto wazuri. Tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana katika roho na
Tumwimbie Bwana Burudani ya muziki mtakatifu bado inaendelea hapa hapa kupitia studio zako za Tumaini TV. Kwa wakati huu tukapata mapumziko mafupi, lakini kumbuka hii ni kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka parokia ya Takatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi.